Asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi wakati natafakari neno hili nikapata kichwa cha somo kinachosema moyo wangu ni Yerusalemu ya leo. Moyo wangu ama moyo wako ndiyo Yerusalemu ya leo. Bwana asifiwe sana. Yesu anapokwenda, watu wanafanya maandalizi, wanaandaa mazingira ili mfalme apite. Wanaandaa mazingira ili kumpokea mtu wa tofauti. Yaani sio tu kumpokea mtu, wanaandaa mazingira kumpokea mtu wa tofauti. Ni kama sasa hivi ukisikia mahali anakwenda kiongozi, hata hii barabara yetu leo tulipoandamana ina madimbwi mengi, lakini kama ukisikia kiongozi anapita, hii barabara leo ingekuwa safi kuliko wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini pia tukukumbushe katibu, nimezungumzia barabara, umkumbushe yule ndugu yetu wa TANROADS aliyetuahidi ataturekebishia pale pa kuingilia huku. Ukitoka leo mpigie simu, mwambie mazingira ni magumu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watu wanafanya maandalizi, Yesu anakwenda Yerusalemu. Wameandaa nguo, na sio tu nguo, wameandaa vitu vya thamani. Nguo za thamani wameziandaa ili mfalme apite, kitu chenye heshima kipite juu. Wakaandaa na matawi ya miti ili kumshangilia. Yesu anapita. Leo tujiulize, tunaweza tukajiuliza swali hili wakati tunaendelea. Leo Yesu anapokuja kwenye maisha yetu, tumejiandaa? Kwa sababu Yerusalemu ni moyo wako. Wakati tunapotegemea Yesu anapofufuka, Yesu afufuke mazingira mazuri, umeiandaa moyo wako, umeuandaa kwa kiwango gani? Yerusalemu ya leo ni moyo wangu, moyo wako. Biblia inazungumzia Yerusalemu, mji ule wa zamani, mji ambao sasa hivi upo, lakini ukienda kimaandiko, Yerusalemu ya leo ni mioyo yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jiulize, moyo wako una nafasi? Leo hii Yesu anapokuja, moyo wako una nafasi ya kumpokea? Muulize jirani yako, moyo wako una nafasi? Na hapo anashindwa kukuambia tu moyo wake hauna hata nafasi. Yaani kuna watu ukiwatazama tu sura zao hawana nafasi kwenye mioyo. Yaani moyo umejaa, moyo umefurika. Umefurika hasira, umefurika machukizo, umefurika makwazo, yaani mioyo haina nafasi. Sasa Yesu anakuja, anataka tuandae mazingira. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako ni mahali pa kumpokea Yesu. Ukisoma kitabu kile cha Ufunuo sura ya 3 ile aya ya 20, kitabu cha Ufunuo sura ya 3 ile aya ya 20. Tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yesu anasema anasimama mlangoni anabisha. Mtu atakayefungua yeye ataingia kwake na atakula pamoja naye. Kwa hiyo Yesu anapokuja Anapokuja leo ni hiari yetu, ni hiari yako ufungue mlango au ufunge. Yeye hakulazimishi. Na ndio Biblia inasema, Yesu anasema nakuja, nasimama mlangoni nabisha. Kwa hiyo wewe una hiari ufungue ili Yesu aingie au usifungue, Yesu aendelee na safari zake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Geukie tu jirani yako, ukimwangalia tu sura unajua huyo Yesu akija hapa mlango haufunguliwi hapa. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya mambo yaliyojaa. Sababu Yesu anataka, anakuja mlangoni, anataka kuingia mahali palipo safi, anataka kuingia mahali penye utulivu, anataka kuingia mahali ambapo watu wanamtukuza Mungu. Sasa Yesu anakuja, anasimama, akitazama, anabisha. Sasa ukijikagua unaona gani nikimfungulia huyu mheshimiwa, hata dakika 2 hawezi kukaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo Biblia inatukumbusha Yesu anakuja, lakini anasimama mlangoni anabisha. Wewe na mimi tuna hiari ya kufungua au kukataa kumfungulia Kristo. Tuna hiari. Sio jambo la lazima. Alikuwa na uwezo. Alikuwa na uwezo. Kama mtu alitoka kaburini, ana uwezo pia wa kuvunja mlango kuingia. Ana uwezo wa kuingia ndani yako kwa namna yoyote. Lakini anasema hapana, hili ni jambo la hiari. Kwa hiyo ninachofanya mimi, ninakwenda ninabisha, walio tayari watafungua, nitaingia ndani yao na kufanya makazi pamoja nao. Anasema nitakula pamoja nayo. Watakaokataa nitaondoka zangu. Kwa hiyo ni jukumu lako. Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ni jukumu lako. Ni jukumu lako. Yesu anapokuja, wewe ndio unayeandaa mazingira. Watu wa Yerusalemu waliposikia habari za Kristo waliandaa mazingira ya kumpokea. Mimi na wewe tujiulize asubuhi ya leo, tunaandaa mazingira gani ya kumpokea Kristo? Tunaandaa mazingira gani? Jambo la tatu la kujiuliza, la pili, moyo wako uko tayari kiwango gani? Moyo wako uko tayari kiwango gani? Uko tayari kiwango gani? Biblia inasema watu waliposikia zile habari waliandaa matawi. Ukisoma Mathayo sura ya 5, Mathayo sura ile ya 5 ile aya ya 8. Mathayo sura ya 5 ile aya ya 8 ambayo tuliisoma mwanzoni. Hii ni nyingine. Mathayo sura ya 5 aya ya 8 inasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wenye moyo safi, kwa sababu watamuona Mungu. Kinyume chake, wale wasio na moyo safi, maana hiyo nafasi ya kumwona Mungu haipo. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Leo tunaposhangilia mitende ni nafasi ya kuandaa mioyo yetu. Nafasi ya kuandaa mioyo yetu. Na Mungu yeye haangalii sura, haangalii kiwango chako cha elimu, haangalii kiwango chako cha fedha. Mungu anachoangalia ni moyo wenye utayari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Zile nyimbo za zamani, sijui sasa wachache watakuwa wanajua, wengine hapa vijana hamjui zile nyimbo. Zamani mwimbaji mmoja aliimba, si wema usinipe mateso ya moyo. Anamwimbia si wema. Unanielewa?
Lakini nimependa jinsi anavyoimba ile mistari ya kule mbele. Anasema sibabaishwi na sura. Kule mbele ukisikiliza ule wimbo, anasema sibabaishwi na sura, ninachokipenda ni tabia njema. Sijui kama tunaukumbuka ule wimbo, wachache sana. Nimeona hapa Veronica anaukumbuka, anatingisha kichwa. Kule mbele anasema kwa hiyo nielewe kaka, sibabaishwi na sura, napenda tabia njema. Sasa ndivyo Mungu alivyo. Mungu hababaishwi na vitu tulivyo navyo. Mungu hababaishwi na elimu tulizo nazo. Mungu anatamani kuona mioyo yenye utayari. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini nilipotafakari neno hili nikagundua pia tunapaswa tuache tabia ya kubadilika badilika. Jambo la tatu, tuache tabia ya kubadilika badilika. Na Biblia inatuonyesha namna ya watu walivyokuwa na tabia za kubadilika badilika. Yesu anapoingia hekaluni wanamfurahia, wanamshangilia, lakini wale wale waliokuwa wakimshangilia ndio wale wale wanaomwambia huyu asulubiwe, asulubiwe. Tuache tabia ya kubadilika. Na imani ya kweli, imani ya kweli huwa haibadiliki badiliki. Imani ya kweli ni imani iliyobeba misimamo. Na ukiwa na imani ambayo inabadilika badilika, nataka nikwambie hiyo imani haitakusaidia. Kwa sababu utakuwa unayumbishwa na upepo, unayumbishwa na upepo. Tuache tabia ya kubadilika badilika. Na hizo tabia sio kwenye imani tu, tunazo mpaka kwenye familia, mpaka kwenye jamii. Tuna tabia za kubadilika badilika. Leo hii unaweza ukazungumza ukakubaliana na watu jambo hili, alafu baadaye ukakutana na huyu ukabadilika, baadaye ukakutana na huyu ukabadilika. Tuache tabia ya kubadilika badilika. Wale waliomwambia Yesu hosana, ndiye mbarikiwa ajaye, na ndio wale wale waliomwambia asulubiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini jambo la mwisho ambalo natamani niseme na wewe leo, ruhusu mfalme wa amani atawale moyoni mwako. Ruhusu mfalme wa amani atawale moyoni mwako. Na mfalme wa amani sio mwingine, ni Yesu Kristo. Ukimruhusu Yesu Kristo aingie moyoni mwako, utapata amani ya kweli. Ukimruhusu Yesu Kristo aingie moyoni mwako, utapata amani ya kweli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua Biblia inasisitiza Yesu aingie moyoni kwa sababu moyo ndio uliobeba maisha ya mwanadamu. Kiroho na kimwili. Moyo ndio uliobeba maisha ya mwanadamu. Iwe ni kiroho, iwe ni kimwili. Moyo ndio injini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamsikia kijana mmoja anawaambia wenzake, moyo sukuma damu sio mengine. Yaani anawaambia moyo uachane na mambo mengine, fanya kazi yako ya msingi ya kusukuma damu. Ukichanganya mambo mengine utaumia. Kwa hiyo anajaribu kuusii moyo, usichanganye mambo mengine. Ukichanganya mambo mengine, ukiacha ile kazi yako ya msingi, utaumia. Na ndivyo leo watu wameruhusu mioyo yao iingie mambo mengine. Sasa hivi watu